Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali, Gerson Msigwa, hii leo amefanya ziara katika kampuni ya magazeti ya serikali TSN, ambapo awali amezungumza na management ya kampuni hiyo, lakini pia ametembelea na kukagua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa kiwanda kipya cha kampuni hiyo. Katibu Mkuu, hongera kwa ziara nzuri hapa TSN.
Ndio. Asante sana.
Sawa sawa. Naona umependeza vizuri sana. Hii suti kwa mujibu wa utamaduni imetengenezwa na mbunifu wa hapa nchini.
Hii suti zangu mimi nazitoa hapa hapa Tanzania.
Sawa sawa.
Mimi napenda kuwasapoti vijana wenzetu.
Sawa sawa. Naam, kwa ujumla ziara ilikuwaje hasa hapa TSN?
Nashukuru tumekuwa na ziara nzuri. Nilikuja sio mara ya kwanza, ni mara ya tatu mimi nakuja hapa. Lakini leo nimekuja nikiwa katibu mkuu. Nilikuja nikiwa msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo pekee. Sasa hivi ni katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo nimekuja kwa vyote, nilikuja kujua kazi zinazoendelea, lakini pia nimekuja kuona mradi mkubwa ambao tunatekeleza hapa ambao bahati nzuri umefika 53%. Tunatekeleza mradi wa shilingi bilioni 36. Tunategemea hapa tutafunga mitambo kwa ajili ya uzalishaji wa magazeti, kwa ajili ya uchapishaji wa vitu mbalimbali, vikiwemo vitabu, vikombe, vifaa mbalimbali ambavyo vinatumiwa na binadamu. Tutafanya uchapishaji. Uwekezaji mkubwa unataka kufanywa hapa na serikali ili tuitoe sasa TSN kutoka kwenye hali iliyopo sasa ambapo magazeti yanachapishwa kwa wachapishaji wengine na kusababisha ugumu katika usambazaji wa gazeti. Kwa hiyo tunatarajia tutakamilisha mradi karibuni, na nilikuja kujionea sasa hali tumefikia hatua gani, lakini zaidi kuzungumza na wafanyakazi na kubadilishana mawazo juu ya mikakati mbalimbali ya namna gani tunakwenda kutekeleza majukumu yetu baada ya sasa.
Sawa sawa. Kampuni hii ya TSN imeanzishwa ina takriban miaka 94 hivi sasa tangu mwaka 1930. Kwako wewe unaweza ukaizungumziaje machapisho yake ya magazeti ya Daily News, HabariLeo na SpotiLeo, lakini pia Daily News Digital upande wa habari za kidijitali?
Kwanza lazima ijulikane kwamba TSN ambao ndio wanachapisha magazeti maarufu ya Daily News, Sunday News, HabariLeo na SpotiLeo pamoja na mitandao yake ya kijamii. Hiki ni chombo cha habari chenye heshima kubwa kwenye nchi, na sisi serikali tunaichukulia TSN kama chombo cha kimkakati. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa sababu miaka 94 sawa kwa hesabu ya kuanzia miaka ya 36 walipoanza sio mchezo. Lakini chombo hiki kwa muda wote kimefanya kazi kwa weledi mkubwa. Kupitia vyombo vya habari vilivyopo chini ya TSN, Watanzania ndipo mahali ambapo wanategemea wapate taarifa zilizo kweli, za uhakika na zisizo na ubabaishaji. Nafurahi kwamba kwa miaka yote TSN haijatoka kwenye sifa hiyo, na nilikuwa leo nazungumza nao nikiwaomba wasitoke kwenye sifa hiyo. Kwa hivyo mimi nataka kuwapongeza, nataka kuambia Watanzania kwamba TSN bado iko kwenye mikono salama. Sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tutaendelea kuhakikisha chombo hiki kinaendelea kuwa imara, kinatekeleza wajibu wake ipasavyo. Nimehimiza ubunifu, tutashirikiana na wizara tuhakikishe tunabuni vitu vingi zaidi vizuri vya kutekeleza majukumu ya TSN ambayo ni kuwahabarisha Watanzania ipasavyo. Kwa hivyo mimi sina mashaka juu ya safari ya TSN.
Nakushukuru sana.
Asante sana.